Ambao Mungu kawaumba kwa sababu ya ibada, hawatakiwi kudhuru watu.
Sawa
Kwa hiyo jini anayetokea kudhuru watu huyo mbaya Na hafai katika jamii, ambao Mungu kawaumba kwa sababu ya ibada, hawatakiwi kudhuru watu.
na hafai. Sawa
Kwa hiyo jini anayetokea kudhuru watu huyo mbaya Na hafai katika jamii.
na hafai.
Ibada na sisi tuna ulimwengu wetu wa kufanya ibada. Hakuna mtu anaweza kuwatuma majini, hakuna mtu anaweza kuwamiliki majini.
Sawa.
Wale ni viumbe wengine na sisi ni viumbe wengine, lakini sote tumeumbwa kwa ajili ya kufanya nini? Ibada ya Mwenyezi Mungu. Na jini akiwa mbaya atakwenda motoni kama mwanadamu alivyokuwa mbaya, na jini akiwa mzuri atakwenda peponi kama mwanadamu alivyokuwa mzuri. Shida watu inawapa tabu hapa kusikia majini. Unajua, ondoeni fikra katika kichwa kwamba majini wabaya sana. Ah, ah. Majini ni viumbe ambao wameumbwa kwa ajili ya kufanya ibada. Jini liseme wazi. Kuna mikataba inaingiwa leo. Kuna baadhi ya wazee mpaka leo ikifika mwisho wa mwaka wanakwenda katika mjiti wao kuweka nini kule kwenye mibuyu mizimu kule wanaweka sijui nini nini chakula sijui nini ni vitu kibao vinawekwa.
Wanasema kwenye mibuyu,
Sasa lile jambo limewapalilia. Ndio maana Mungu katika Qur'an anasema wa annahu kana rijalun minal insi yaudhuna birijali minal jinni fazaduhum rahaqa, kulikuwa na baadhi ya watu wanajipendekeza kwa majini, basi wakazidishiwa tabu.
No. Zungumzia ishu ya majini. Kwenye majini bwana, tukapata jibu, akasema kwamba hao wanaopinga kuhusu majini hawana elimu. Sasa je, kweli Sheikh Shafi, mnaopinga kuhusu majini na kusema majini, anayemiliki majini ni mshirikina, kweli nyinyi hamna elimu na mjasoma vitabu?
Asi tumesoma na ndio maana tuna uhakika wa kusema kwamba unajua wanachoshindwa kutofautisha, sisi hatuzungumzii kwamba majini hayapo. Si tunasema majini yapo, ila huna uwezo wa kuyamiliki Na kuyatuma.
Kuyamiliki. Sawa sawa.
Huna uwezo huo ya kukutumikia wewe. Ndicho tunachopinga sisi. Majini wapo kwa ajili ya kufanya ibada, sio wewe kuwatuma wale majini.
Sawa sawa.
Tunakubali kuna majini wema na kuna majini wabaya.
Sahihi.
Wema wanafanya ibada kama wanadamu na wabaya wanafanya maasi kama baadhi ya wanadamu. Kwa hiyo sasa unaweza kukuta hawa wanaofanya maasi ndo wana uwezo wa kushirikiana na wanadamu katika maasi yao. Kwa nini? Anapandisha mashetani.
Ndio.
Huyu tayari mwasi katika nafsi yake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tayari amepanda katika kichwa cha mtu, anadanganya, anaongopa, anafanyaje?
Ndio. Ndio.
Sasa hawa ni waasi. Jini mwema hawezi kupanda katika kichwa.
Kichwa cha mtu.
Sasa mtu akisema anawamiliki, ndo sisi tunajiuliza, anawaonaje na anawapataje na anawafugaje?
Sawa sawa.
Ndo iko ikiwa Mtume Muhammad kenda kuzungumza nao, hatujui namna alivyokuwa anakutana nao. We mwanadamu wa kawaida, una hata cheo cha mwenyekiti wa serikali za mitaa, we mwenzetu unawaonaje na unazungumza nao vipi? Kwa hiyo hilo swala bwana, Waislamu nawaambia hakuna kabisa. Majini wana ulimwengu wao wa kufanya ibada na sisi tuna ulimwengu wetu wa kufanya ibada. Hakuna mtu anaweza kuwatuma majini, hakuna mtu anaweza kuwamiliki majini.
Sawa sawa.
Wale ni viumbe wengine na sisi ni viumbe wengine, lakini sote tumeumbwa kwa ajili ya kufanya nini? Ibada ya Mwenyezi Mungu. Na jini akiwa mbaya atakwenda motoni kama mwanadamu alivyokuwa mbaya, na jini akiwa mzuri atakwenda peponi kama mwanadamu alivyokuwa mzuri. Shida watu inawapa tabu hapa kusikia majini. Unajua, ondoeni fikra katika kichwa kwamba majini wabaya sana. Ah, ah. Majini ni viumbe ambao wameumbwa kwa ajili ya kufanya ibada. Kwa hiyo yule anayekataa kufanya ibada ndo anakuwa mbaya.
Sawa sawa.
Yule anayekubali maamrisho ya Mungu ndo anakuwa mzuri. Watu waelewe hilo kwanza.
Sawa sawa.
Unajua kuna hukumu ipi? Nataka naona ndugu zangu wasiokuwa Waislamu, ukimtajia jina kwamba kiumbe kibaya iko, hapana, sio kibaya.
Na wao wanasema majini hapo kwa Waislamu, kwa Wakristo hamna.
Unaona sasa, mbona kanisani kila siku wanatoa pepo? 2:12 Ufunuo, kanisani kuna kiti cha enzi cha shetani. 6:70 Yohana mwanafunzi mmoja wa Yesu alikuwa shetani. Wanataka tuseme nini? Tunayajua yote, hatutaki kusema tu.
Kwa Wakristo nao majini wanayo.
Yapo 17:5 Walawi, majini walikuwa wanaenda kufanya uasharati na wanatoa sadaka kwa majini ili wafanye uasharati nao. Kwa hiyo wale ni viumbe ambao Mungu kawaumba kwa sababu ya ibada, hawatakiwi kudhuru watu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo jini anayetokea kudhuru watu huyo mbaya Na hafai katika jamii.
Na hafai. Sawa sawa.
Moja kati ya swali ambayo ameuliza mtazamaji Bi Fatuma anakwambia unafahamu elimu ya majini? Kwa sababu yeye hapa amekubali.
Yeye anajua elimu ya majini. Je, wewe shehe unaifahamu elimu ya majini?
Yaani akija arudi tena tuulize elimu ya majini. Je, majini elimu yao kuijua au mimi kuwajua wale majini wakoje? Maana kuna vitu vitu hapo. Ukisema unafahamu elimu ya majini, maana nataka nijue kwamba jini kaishia form 6, jini kaishia form 4, huyu kasoma chuo, huyu kasoma nini, labda hivyo anataka nimueleze.
Sawa sawa. Naam.
Au anataka kujua majini wamegawanyikaje au majini wakoje.
Sahihi.
Bwana, iko Kiswahili ujue.
Naam.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Unafahamu elimu ya majini?
Naam.
Yaani mimi nataka nijue wale majini wameishia form 4, form 5, form 6 au chuo ili nijue elimu yao.
Mm.
Au unafahamu elimu ya majini kwa maana na wafahamu majini namna walivyo?
Naam.
Arudi tena kwanza, alafu kipindi kijacho tutamjibu vizuri swali lake.
Naam, na anakwambia hivi, wamekuwa watu wengi sana wakihangaika kuhusu masuala ya dawa na wengine wanaishia tu kubabaishwaji hivi hivi na hivi. Je, hilo unalizungumzia?
Kwanza mimi nimwambie kitu kimoja, tiba ya majini kubwa sana. Dawa zipo za kuondosha wale majini wachafu ambao wamemkaa mwanadamu katika kichwa chake.
Mm.
Na hii inatokana kwamba sometimes ujue wazee wanachukua mikataba na mashetani. Hili niliseme wazi.
Mm.
Kuna mikataba inaingiwa. Leo kuna baadhi ya wazee mpaka leo ikifika mwisho wa mwaka wanakwenda katika mjiti wao kuweka nini kule kwenye mibuyu mizimu kule wanaweka sijui nini nini chakula sijui nini, ni vitu kibao vinawekwa.
Mm. Wanasema kwenye mibuyu, kwenye mizimu.
Sasa lile jambo limewapalilia.
Mm.
Ndio maana Mungu katika Qur'an anasema wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna birijali minal jinni fazaduhum rahaqa. Kulikuwa na baadhi ya watu wanajipendekeza kwa majini, basi wakazidishiwa tabu.
Mm. No.
Unaona, wanaweka chakula mwisho wa mwezi, wachinje ng'ombe, wachinje sijui kitu fulani.
Mm.
Kuna madogoli kabisa yanachezwa na majini kwa mashetani, na watu mangoma wanasikia uwanjani hapakaliki.
Mangoma. Mm.
Sasa wale wanakuwa wamejipalilia kwa wale mashetani wale.
Mm.
Sasa ukijipalilia kwa wale mashetani, wewe wanakupa tabu, wanakuadhibu wewe mpaka kizazi chako.
Kwa hata kuniambia kumbe haya mambo ya mizimu mizimu imekatazwa kwenye dini.
Hakutakiwi kabisa katika Uislamu. Kwanza swala la kumtegemea, wa kumtegemea ni Mungu kabisa. Sasa hawa watu wakishafika hivi wanakuwa na shida sana, kwa sababu majini mashetani wale washazoea kupewa zawadi, alafu na ninyi mnajipalilia, mtaki kuwapa zawadi, wanashika kweli watoto wenu
Mm. Naam. Ndio. Mm. Oh, riziki hazipatikani,
riski yale, wanafunga mara magonjwa, mara mtoto amekuwa sijui degedege nini nini, utakuta mambo kibao wanafanya kwenye familia.
mara magonjwa. Mm.
Unaona, wanaweka chakula mwisho wa mwezi, wachinje ng'ombe, wachinje sijui kitu fulani.
Mm.
Kuna madogoli kabisa yanachezwa na majini kwa mashetani, na watu mangoma wanasikia uwanjani hapakaliki.
Mangoma. Mm.
Sasa wale wanakuwa wamejipalilia kwa wale mashetani wale.
Mm.
Sasa ukijipalilia kwa wale mashetani, wewe wanakupa tabu, wanakuadhibu wewe mpaka kizazi chako.
Kwa hata kuniambia kumbe haya mambo ya mizimu mizimu imekatazwa kwenye dini.
Hakutakiwi kabisa katika Uislamu. Kwanza swala la kumtegemea, wa kumtegemea ni Mungu kabisa. Sasa hawa watu wakishafika hivi wanakuwa na shida sana, kwa sababu majini mashetani wale washazoea kupewa zawadi, alafu na ninyi mnajipalilia, mtaki kuwapa zawadi, wanashika kweli watoto wenu
Mm. Naam. Ndio. Mm. Oh, riziki hazipatikani,
riski yale, wanafunga mara magonjwa, mara mtoto amekuwa sijui degedege nini nini, utakuta mambo kibao wanafanya kwenye familia.
mara magonjwa. Mm.